Kwanza niwasalimie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ndugu zetu wapendwa wote ambao mnatusikiliza. Swali muhimu kabisa ambalo nimeulizwa siku ya leo, kuna umuhimu gani wa kushiriki meza ya Bwana makanisani? Ziko sababu nyingi, lakini nizungumzie moja tu. Kristo Yesu kabla hajaondoka katika ulimwengu huu aliwakusanya wanafunzi wake, akaandaa mkate na divai, akabariki, akawaambia, kuleni, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Akawaambia, akabariki na ile divai, akawaambia, kunyweni, hii ndio damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili yenu. Sasa wale wanafunzi kimsingi hawakuelewa, walikuja kuelewa baadaye kwamba kile kilichokuwa kinafanyika kilikuwa ni kivuli cha mauti yake Kristo Yesu, kwa sababu damu yake Yesu ndiyo ambayo inatusafisha, inatufutia dhambi zote, inatufutia mashtaka yote. Unajua Biblia inasema mshtaki wetu kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Unaona, sasa ziko hati za mashtaka ambazo shetani hutuandalia siku zote. Sasa Biblia ilivyo nzuri inasema hati zote za mashtaka zimegongomewa msalabani. Kwa hiyo damu ya Yesu ina kazi ya kutufutia mashtaka, ina kazi ya kutufutia hukumu, ina kazi ya kututakasa. Sasa habari za mwili wake Kristo Yesu alifanya hivyo ili kutufundisha. Ndio maana leo ni kitu cha muhimu sana kwa watu wanaoelewa tunaposhiriki meza ya Bwana, tunasema sakramenti, umuhimu wake mkubwa sana. Unapokula ule mwili wa Kristo Yesu, unapokunywa na ile damu, ina maana umemruhusu Kristo Yesu akae ndani yako. Sasa Kristo Yesu akikaa ndani yako, yeye ndiye anaye kutengeneza kama alivyosema kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 6, sura ile ya 5 mstari wa 6, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, kwa kuwa Bwana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tena anasema sasa yeye mwenyewe anatutengeneza na kututhibitisha na kututia nguvu. Kwa hiyo Kristo anapoingia ndani anafanya matengenezo ya nafsi, mwili na roho. Sasa changamoto kubwa kwa kizazi cha leo na madhehebu mengi leo, inafanyika habari ya meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, kama mazoea, kama desturi. Na hapa ndio tofauti inapokuja. Biblia inatueleza vizuri kitabu cha Wakorinto, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 11. Anasema mstari wa 27, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu. Sasa nisikilize vizuri ndugu zangu hapa. Watu wengi wanakula tu ule mkate kwa sababu hawaoni madhara ya papo kwa hapo. Wanakunywa tu ile divai, hawaoni madhara ya papo kwa hapo. Madhara yake ni makubwa mno, kwa sababu divai ikishabarikiwa na ule mkate ukishabarikiwa ni tendo la imani, tayari unafanyika kuwa mwili wa Kristo. Sasa kila wakati una dhambi, umekula hukumu, umekula hukumu, na ni ngumu sana kukutengeneza tena, kwa sababu tayari unakuwa umekwisha jihukumu nafsi yako. Ndio maana tukafundishwa kabla ya kushiriki kula mkate au kukinywea kikombe chenye divai iliyobarikiwa ikaitwa damu ya Yesu, jihoji mwenyewe kama una makosa, umemtukana mtu, una ugomvi na mtu, tubu kwanza, jitengeneze kwanza, uhakikishe umepata ondoleo la dhambi, ndipo ushiriki meza ya Bwana. Naitwa Mchungaji Peter Jonas Mpega, Namtumikia Mungu kanisa la Betheli Assemblies of God. Nipo eneo moja katika mji wa Kahama linaitwa Nyasubi, nyuma tu ya shule ya Loken Hill, tunapatikana hapo. Nitumie fursa hii pia kuwakaribisha sana, tujifunze neno la Mungu, tumjue Bwana. Biblia inasema mjue sana Mungu, ndipo utapata amani na ndipo mema yatakujia. Mungu awabariki.
Amen.